Pembezoni mwa mto alionekana binti mmoja aliyekuwa akibalizi upepo mwanana peke yake pasi na wasiwasi wowote. Baada ya muda, yule binti aliinuka kuchota maji pale mtoni na kuamua kuondoka, ingawaje usoni alionekana kuwa mtu mwenye huzuni sana. Pindi anaondoka, yule binti alistuka baada ya kuhisi kuguswa na kitu kama mkono wa mtu kwenye mguu wake uliokuwa ndani ya maji pale mtoni. Ni kweli ulikuwa ni mkono wa mtu, ila cha ajabu ulikuwa unaonyesha ishara ya kumuita yule binti ambaye tayari alikuwa anamalizia kutoka pale mtoni. Maria, Maria! Ilisikika sauti ya mvulana aliyeibuka toka ndani ya maji ya mto ule. Yule binti Maria aligeuka, lakini alikataa wito ule na kwenda zake na kumwacha yule kijana mwenye nywele nyingi kama rasta akilalamika peke yake pale mtoni. Maria alirudi hadi kijijini kwao alipokuwa akiishi na bibi na babu yake, ambaye alikuwa akiwafundisha vijana wengi hapo kijijini jinsi ya kupambana hasa kwa kutumia mapanga. Babu yake Maria alionekana kuwa mkakamavu sana. Maskini Maria, licha ya kuchoka kwa uzito wa ndoo ya maji aliyotoka nayo mtoni, alipokelewa na maneno makali kutoka kwa bibi yake aliyekuwa akimsema kwa kuchelewa kwake kurudi kutoka mtoni, lakini Maria wala hakujibu chochote. Kuolewa hutaki, kazi kufanya umalaya tu, ni maneno ya bibi akiyatoa kwa hasira kali alizonazo. Mwisho bibi alimuita kijana mmoja aitwaye Mabula achukue ndoo na kwenda huko mtoni kuangalia ni nani hasa anayemchelewesha Maria. Nitafanya kila niwezalo, lazima Maria nimuoe, yalikuwa ni maneno ya Mabula akijisemea kimoyomoyo akiwa njiani kuelekea mtoni baada ya kumuona kijana mwenzake akiwa na mkewe wakitokea shambani. Mabula alipofika mtoni alipepesa macho yake kila pande, lakini hakuona mtu yeyote katika eneo hilo, na hata alipotazama milimani hapakuwa na dalili ya mtu. Hivyo ilimbidi tu achote maji na kurudi kijijini. Pindi Mabula anaanza tu safari ya kuondoka pale mtoni, alimuona yule kijana mwenye nywele nyingi za rangi akiwa amejificha pembezoni mwa mto. Mabula akajikausha kama hajamuona na kuondoka zake kuelekea kijijini. Kumbe yule kijana mwenye nywele za ajabu muda wote alikuwa anamwangalia tu Mabula akitafuta tafuta, hivyo hata yeye alishahisi kuna jambo la hatari linaweza kuja, ama yule binti Maria kuna jambo limemkuta huko kwao. Itaendelea.